Kwa upande wa Mandela, hoja ya vyoo, ninachokiomba kwanza wananchi warudi watumie soko. Tunaweza tukasema sana havitoshi havitoshi, lakini watu wakatumie soko. Na hata kabla ya soko kuungua kilikuwa kinatumika, lakini pia viko vyoo vimeongezeka eneo lile. Chama cha Mapinduzi chenyewe kina vyoo karibu viwili. Kwa hiyo tungeweza kuwarudisha watu watumie soko, itatusaidia kuendelea kuongeza, kwa sababu pia kuwarudisha ni kuongeza nguvu kwa halmashauri kupata mapato ambayo haya mapato yatakuwa sasa na nguvu ya kuweza kurudi kuboresha soko. Kwa hiyo kwa upande wa Mandela, naomba tushirikiane, wananchi warudi kama tulivyoelekeza, alafu mengine tutaboresha kutoka pale. Swala la mashimo kujaa, hili sasa ni swala la eneo letu kwamba ina hali ya maji. Kwa hiyo jitihada ni kwamba tunafanya utaratibu wa kurudisha gari yetu barabarani ili kupunguza gharama, kwa sababu hii ya kukodi Suwasa na Mwandele gharama yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunapambana kupata spare za ile injini ya hiyo gari ambayo imekaa muda mrefu. Tumeshaipata mahali, zilikuwa ni taratibu za kumalizia kufanya malipo kulingana na mambo tulionayo. Gari hii ikirudi barabarani itatusaidia kuwa inapunguza gharama. Lakini kuna swala la vyoo vya Mwenge A, hili tunalichukua sawa sawa na yale mahitaji, lakini hata Mheshimiwa mbunge kwenye ziara amesema moja ya changamoto kwenye shule zetu sasa hivi ni vyoo, watoto wanaongezeka, lakini pia hali ya miundombinu ya vyoo haiko kasi hivyo. Swala hili si kwa sababu tu tulichukua Mwenge B. Wakati tunapeleka wanafunzi tulifanya tathmini na ilionekana kabisa madarasa yanatosha na ikaonekana miundombinu inatosha, lakini tukubaliane kwamba kila mwaka watoto wanaongezeka. Hii jitihada Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu na serikali yake ya kuwaruhusu watoto wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka huku mbele inasaidia kushawishi wazazi kupeleka watoto kwa wingi. Kwa hiyo watoto wanaongezeka. Kwa hiyo isiwe ni hoja kwa sababu tulianzisha shule ya Mwenge B tutakuwa hatujitendei haki. Tukubaliane kwamba pia kuna ongezeko la watoto, na kama kuna ongezeko la watoto ni wajibu wetu kuendelea kuboresha, kwa sababu Mwenge B na yenyewe ikifanya vizuri ndio hiyo hiyo kesho itatoa fedha za kusaidia shule nyingine ziweze kuboresha miundombinu.